Mwenyekiti wa kijiji ameshirikiana na huyo Mwangimba kuliuza lile shamba la huyu mama, sawa. Alafu yule mzee wamemjengea kajumba pale kini macho, lakini nyuma ya pazia kuna watu wengi sana wanaopita pale, na afisa ardhi anafahamu, kwa sababu mpaka sasa hivi asubuhi tumemwambia amwite huyo Ngimba, amesema ni mzee sana hawezi kuja.
Kama nani?
Tukamwambia basi kwa
Afisa ardhi yupi?
afisa ardhi anayeshughulikia kule.
Kiwanja umenyang'anywa wapi?
Kihesa Kilolo. Kwa hiyo kina hati ndiyo
Kina hati, kina hati. Iko wapi hati yako?
hawataki kunipa, lakini nimelipia kila kitu,
We hati yako kuna makaratasi gani yanayoonyesha?
ninayo.
Nipe.
Wako watendaji ambao ni wapima kwa fani yao, wameanzisha makampuni ya upimaji badala ya kufanya chini ya makampuni chini ya ofisi za wakurugenzi, wameanzisha makampuni yao, wanapimisha watu ardhi kwa pesa. Hairuhusiwi ndani ya wizara. Kama hutaki kazi hiyo, acha kazi, lakini sio kwenye wizara yangu. Wako matauni plana wanatengeneza michoro huko mitaani, wanaibia watu. Wako hata wataalamu wa serikali kwenye miradi yenu ya urasimishaji huko, wanaelewana na wenye vitu wa mitaa, wanaongeza bei ili wagawane na wenye vitu wa mitaa na baadhi ya madiwani. Na ndio maana gharama hizi za umilikishaji zinakuwa kubwa, ni kutokana na watu kama hawa wanaanzisha gharama za kuingiza kwenye ofisi zao badala ya kuingiza kwenye ofisi za serikali. Sasa hilo kwenye awamu hii haliwezekani. Hatuwezi kuwa na watu ambao wanalipwa mshahara wa serikali ya awamu ya 5, lakini muda wao wanaofanya kwenye ofisi binafsi. Hata ingekuwa consultants, wewe ni afisa ardhi kwa taaluma, bila kuwa afisa ardhi wa hapa na mkuu wa idara usingeanzisha hiyo ofisi. Umeletwa hapa kufanya kazi ya wananchi kama afisa ardhi. Kwa nini umeanzisha tena? Unajifanya real estate, sijui manager, au unajifanya kila kitu unafanya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze sana kwa kazi unayoifanya. Unafanya kazi kubwa, lakini unafanya kazi inayohusu maisha ya watu. Ardhi ndio uhai wa watu. Ardhi ndio utajiri wa watu maskini. Unazunguka nchi nzima kutatua migogoro hii na unafanya kazi kubwa kumsaidia rais. Mimi binafsi ninakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya katika nchi yetu. Hongera sana.